Lakini mtazamaji, kama unavyojua, hii leo kuna hafla ya maombi ya kitaifa ambayo inafanyika katika uga wa Nyayo hapa Nairobi, na kwa sasa hivi moja kwa moja tutaelekea eneo hilo. Mwanahabari mwenza Beatrice Gatonye yuko eneo hilo, na sasa wacha tuarifu tu hali iko vipi katika uga huo wa Nyayo. Gatonye, kwako.
Ndio tutubu hizo dhambi za zamani, mbingu ifunguke, mvua inyeshe na nchi yetu iponywe. Kwa hivyo tutakuwa na wakati tutatoa dhabihu yetu kwa Mungu, tumwambie hata kama ni shilingi 10, tumwambie hii ipelekwe kwa madhabahu yoyote ya Mungu.
Hapa ni katika uwanja wa kitaifa wa michezo wa Nyayo ambapo maombi ya kitaifa yanaendelea kwa sasa.
Tumemaliza shughuli za kuombea mvua. Na ya mwisho ambaye ni
Hii ni kufuatia agizo la rais la kuwauliza watu kutoka madhehebu tofauti kujumuika kwa pamoja ili kuja na kuliombea taifa hili kufuatia changamoto za ukame na njaa ambazo zinakumba taifa hili. Mtazamaji, kwa sasa maombi haya yalianza mwendo wa saa 2 asubuhi na watu kutoka madhehebu tofauti tofauti tayari walikuwa wamefika hapa mwendo wa saa 2. Nyimbo za kuabudu, maombi kwa taifa yamekuwa yakiendelea. Wachungaji na maaskofu kutoka makanisa tofauti tofauti wamekuwa wakishiriki katika kuongoza maombi haya ya leo. Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto yuko hapa pamoja naye mkewe naibu rais Pastor Dorcas Gachagua yuko Rigathi, samahani, yuko hapa pamoja na viongozi wengine wa serikali, viongozi wa makanisa na watu mbalimbali wamefika hapa kwa sababu ya kuliombea taifa hili. Mtazamaji, kama tujuavyo, takriban kaunti 24 kati ya kaunti 47 humu nchini sasa hivi zinakumbwa na ukame na njaa kufuatia kiangazi cha muda mrefu ambacho kimekuwa kikiendelea kufuatia upungufu wa mvua katika misimu minne iliyopita. Kiangazi hiki, mtazamaji, kimepelekea takriban watu milioni 4.5 hapa nchini kutegemea misaada ya chakula kutoka kwa serikali, watu binafsi, mashirika na washirika wa kimataifa. Baadhi ya kaunti hizi ni Turkana, Marsabit, Isiolo, Wajir, Mandera na Garissa, miongoni mwa kaunti hizi 24 ambapo watu hao wanahitaji msaada wa dharura kwa sababu ya njaa ambayo imekumba maeneo hayo kufuatia ukame mkali ambao unaendelea. Mtazamaji, kumbuka changamoto hizi zinaletwa na mabadiliko ya hali ya anga, sio hapa tu nchini Kenya bali pia ulimwengu mzima. Swala la mabadiliko ya hali ya anga limekuwa miongoni mwa maswala muhimu ambayo yanaangaziwa hivi sasa na serikali tofauti tofauti. Kufuatia haya, mtazamaji, Rais William Ruto aliweza kuunda kamati ambayo inaongozwa na afisa mkuu wa kampuni ya Safaricom Peter Ndegwa, ambayo kamati hii imejukumiwa kuweza kuangazia maswala ya ukame hapa nchini na kuona jinsi ambavyo wale ambao wameathiriwa wanaweza kusaidiwa. Kufikia wiki jana, mtazamaji, Bwana Ndegwa ambaye ndio mwenyekiti wa kamati hiyo aliweza kutangaza kwamba tayari wameweza kupokea ama kuchangisha shilingi milioni 650 ili kuweza kuwasaidia waathiriwa hawa wa ukame. Alisema kwamba chakula, maji yanaweza kupelekewa wale watu ili kuweza kuwasaidia, kwani watu hawa sasa hivi hawana mbinu nyingine ya kujitafutia chakula wala kukuza vyakula, kwani eneo hilo linakumbwa na kiangazi kikubwa. Wataalamu wanasema kwamba ukame huu ambao unashuhudiwa hapa nchini ni mkubwa zaidi ama mkali zaidi ikilinganishwa na kwa miaka 40 iliyopita. Nchi hii imekumbwa na ukame mkubwa zaidi. Na serikali pamoja na kamati hii ambayo inashughulikia masuala ya ukame hapa nchini imeuliza washirika wa kimataifa pamoja na watu binafsi, kampuni kutoka sekta za kibinafsi kuweza kujumuika kwa pamoja ili kuendelea kuchangisha pesa ama fedha ili kuweza kusaidia wananchi hawa milioni 4.5 hata zaidi ambao wanaendelea kukumbwa na hali ya ukame hapa nchini. Hivyo basi hivi leo mtazamaji, kile ambacho unaona hapa ni kufuatia hali hii ambapo kiongozi wa taifa aliona ni vizuri iwapo madhehebu mbalimbali yataweza kujumuika pamoja ili kuweza kuja kufanya maombi maalum kwa ajili ya changamoto hii, kando na changamoto nyingine ambazo zinakumba taifa hili. Viongozi wa makanisa wakiwemo maaskofu kutoka madhehebu mbalimbali wako hapa mtazamaji. Bishop Mark Kariuki wa kanisa la Deliverance yuko hapa, Bishop wa Kitonga wa kanisa la Redeemed yuko hapa, Harrison Ng'ang'a ambaye ndiye anayeongoza maombi kwa sasa mtazamaji, yuko hapa miongoni mwa viongozi wengine wa makanisa tofauti mtazamaji. Na ningependa mtazamaji kwa sasa tuweze tu kusikiliza kwa ufupi maombi jinsi ambavyo yanaendelea kabla ya kukurejesha studioni.
Tukuambia kwamba tupatie mvua, na mvua umetupatia. Baba wa mbinguni, hii ni muujiza, maana mvua huwa inakaa sana mpaka mwezi wa 4, lakini Baba, katika mwezi wa pili tunakuambia kifo imeonekana Kenya, uchungu imeonekana Kenya. Badilisha hali ya hewa, utuletee mvua hapa Kenya katika jina la Yesu. Hear your prayer, hear our prayer, O Lord. For we call you out of a pure and repentant heart. And we pray that God, you